Naam, bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Tunaanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, tukizipeleka sala na salam zimwendee mtume wetu alfolazo, tukiomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote kwa miongoni mwa wema, Allahumma amin. Na watukufu wa Islam mnaofuatilia darasa letu kila siku ya Jumamosi katika ukumbi wetu huu, leo tutakuwa na mada muhimu adhim kutokana na baadhi ya makundi ambayo yamedhihirika katika nyakati zetu hizi, yanashamiri vikali sana na kupotosha umma, na baadhi ya vijana wengi wamemili na kupelekwa na fikra kama vile hizi potofu za kuona kwamba Qur'ani kila kitu Qur'ani, hakuna cha sunna. Leo tuje kufahamu baadhi ya nususu katika hayo upotovu wa kundi kama vile hizo na baadhi ya mambo ambayo ni hoja zao ambazo huwa wanazitumia. Tutakuwa na shekhe wetu Sheikh Abdul Aziz Zizo, Allah muhifadhi. Karibu Sheikh. Ungefungua mikrofoni yako Sheikh Zizo. Ungefungua mikrofoni yako Sheikh Abdul Aziz, mikrofoni yako imefungwa.
Naam.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nazidi hivi nafikiri hivi mnanisikia?
Hivi ni sawa sawa.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa ahsanal huda huda Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Amma ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimwendee mwalimu wetu kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na alize na sahabaze kiram na Waislamu wazuri ambao watakaomfuata mtume hadi siku ya mwisho. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tu miongoni mwao, Allahumma amin. Kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna Allah azza wa jalla ba'atha Muhammadan sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala alimtuma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama katika mitume, kwa sababu Allah alituma mitume wengi na sisi ambao ni umma wa mwisho akatutumia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam hidayata lilbashari jamia, ili huyo mtume aje kuwaongoza watu wote, watu wote, tofauti na mitume wengine. Waliukhrija bihi nnas min adh-dhulumati ila an-nur, mtume huyo aje kuwatoa watu katika dhulma ambayo ni dhulma ya ushirikina na ukafiri, awaelekeze katika nuru ambayo ni nuru ya Uislamu. Wa anzala Wa anzala alayhi wahyaini adhimain, Allah subhanahu wa ta'ala akamteremshia huyu mtume wahi mkubwa, ambayo huyo wahi ni wahi wa aina mbili, wahi mbili ambazo ni wahi kubwa. Awaluha kitabullah, wahi wa kwanza ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi wasafahu biqawli. Hichi kitabu Allah amekisifu katika maneno yake. Fungua masikio ndugu yangu Muislam, usikilize gisi Allah alivyosifu hichi kitabu katika maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema ya kwamba katika maneno yake, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, innal ladhina kafaru bidhikri lamma ja'ahum wa innahu lakitabun aziz la ya'tihi albatil min bayni yadayhi wala min khalfi tanzilun min hakimin hamid. Allah anasema ya kwamba hapa amekisifu kitabu chake ambacho ni Qur'an. Allah anasema ya kwamba wale waliokufuru, wale ambao waliokufuru wakapinga hichi kitabu, alipokuja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuwaletea ujumbe huyu ambao ni Qur'ani, wakapinga, Allah akasifu akasema kwa hakika hicho ni kitabu kikubwa, la kitabun aziz, maana yake ni kitabu ambacho ni kikubwa, kitabu ambacho hakina batili ndani yake, kitabu ambacho kimekamilika, hakina mashaka ndani yake. Kisha Allah akaonesha kwamba la yaatihi albatil, ni kitabu ambacho hata ujitahidi ubadilishe katika hicho kitabu hauwezi ukabadilisha, hata ujitahidi uongeze kitu katika hicho kitabu. Allah ameshakataa kwamba binadamu hawezi akabatilisha kile kitabu, min baini yadaihi wala min khalfi, maana yake katika ndani ya kitabu huwezi ukafanya jambo lolote lile ambalo ni la kubadilisha au kuongeza au kufuta, hauwezi ukafanya jambo hilo. Kisha Allah akaonyesha kwamba hiyo Qur'ani tanzilu min hakimin hamid, Qur'ani imeteremka kwa ambaye ni Allah mwenye hikma, Allah mjao wa hikma, na yeye ndiye mwenye kusifiwa, Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akaendelea vile vile anaisifu Qur'ani akasema, wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina. Allah hapa ameita Qur'ani ya kwamba ni roho, ni roh, manake ni kitu ambacho kinakufanya wewe unakuwa hai. Ukishikamana na Qur'ani, mashallah, moyo wako unakuwa hai kutoka katika batil, kwa sababu ukiwa katika bila kuisoma Qur'ani unakuwa kama vile maiti, haujui unaelekea wapi. Umeona? Kwa hiyo Allah kaita Qur'ani ya kwamba tumeiteremsha hii Qur'ani ya kwamba ni kama vile roho ya kumuisha binadamu. Umeona? Kwa sababu Allah akasema ma kunta tadri mal kitab, wewe mtume haukuwa unajua hicho kitabu, haukuwa unaijua hicho kitabu ambacho ni Qur'ani, wala al-iman, wala haukuwa unajua mambo ya iman, mambo ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, walakin ja'alnahu nura. Allah akasema kwamba hiyo Qur'ani Allah ameijalia kwamba ni nur, ni nuru kwa yule ambaye atashikamana na Qur'ani, akashikamana na Qur'ani ni nuru kwake. Nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Allah akasema ya kwamba atamuongoza mtu kupitia Qur'ani kwa yule ambaye anayemtaka Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akitaka, yeye ndiye mwenye kuongoza, Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Allah, sisi tunafikisha, lakini mwenye kuongoza ni yeye Allah peke yake. Usishindwe kufikisha ujumbe wa Allah, lakini mwenye kuongoza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitaka baba yake mdogo au Muislamu, lakini Allah hakutaka. Ndio Allah akamwambia mtume ya kwamba innaka lan tahdi man ahbabta, wewe mtume hauwezi ukamuongoza ule ambaye unampenda. Lakini hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, kwa hakika wewe mtume ni njia kwa wale ambao watakufata wewe mtume, wakafata suna zako, wakakufata yale ambayo unayafikisha wewe mtume, wewe ndio njia ya kuwaongoza watu katika njia iliyonyooka. Jambo la pili ambalo ni huyo ni wahi wa kwanza ambao Allah ameuzungumza. Wahi wa pili ambao Allah ameuzungumza, as-sunnatu nabawiyya sharifa, ni suna za Mtume Muhammad sallama, mtume wetu, walati hiya albayan. Hizo sunna ndugu zanguni Waislamu, hiya albayan likitabillah, Hizo sunna zimekuja ni kubainisha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, zimekuja kubainisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha albayan asnadahu Rabbul Izzati ila nabiyihi sallallahu alayhi wasallam faqal, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyo ubainifu Allah ameuonesha kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba mtume ndio atatubainishia sunna, manake sunna zimekuja kwa kuibainisha Qur'ani. Dalili ya hayo Allah anazungumza katika surati An-Nahl, wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Allah anasema ya kwamba tumekuteremshia wewe mtume adhikra, maana yake ni tumeteremsha Qur'ani, tumeteremsha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, litubayina linnas, ili wabainishie waweze kuelewa, wafahamu ma nuzila ilaihim, yale ambayo tumeyateremsha kwao. Qur'ani huwezi ukaielewa kama au kufata suna za mtume, kama haukuelewa, haukumfata mtume, haukumuelewa mtume, huwezi ukaielewa Qur'an. Wala allahum yatafakkarun, huenda wakafikiria na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akaendelea tena anatuambia kwamba wama anzalna alayka alkitab illa litubayyina lahum alladhi ikhtalafu fihi. Allah anasema hatukuteremsha kitabu kwa wewe mtume isipokuwa wabainishie kwa yale ambayo ikhtalafu fi, wameikhtilafiana kwayo. Kuna mengi ambayo waliikhtilafiana Mayahudi na Manaswara mengi sana, lakini Qur'ani ilikuja ikabainisha kuzaliwa kwa Nabiyullahi Isa, mambo mengi tu ambayo Qur'ani ilikuja ikabainisha kwa yale ambayo walikuwa wameikhtilafiana Mayahudi na Manaswara. Wahudan, Qur'ani ni uongofu wa rahma na ni huruma kwa liqaumi yu'minun, sio kwa kila mtu ndugu zangu Waislamu, ni wale wenye imani, wale wenye kumwogopa Allah ndio wanaifahamu Qur'ani na kuielewa, ndiye ambao watashikamana na Qur'an. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wawasafa Rabbul Izzati hadha albayan biannahu munazzalu min indihi azza wa jalla faqal, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaonesha kwamba huku kuibainisha Qur'ani ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye kaiteremsha, kubainisha ni kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah akasema fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana, tutakapokusomea Qur'ani wewe mtume fatilia ile Qur'ani gisi tunavyokusomea. Na hapa inasemekana kwamba mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alikuwa akisomewa Qur'ani anakuwa na haraka. Kwa hiyo Allah akamwambia kwamba atulie, awe anasikia Qur'ani inasomwa, akawa anafuatilia mtume, vinaingia katika kifua chake. Kisha Allah akasema thumma inna alaina bayana, sisi ndio tutaibainisha Qur'an, lakini kwa kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutaibainisha Qur'an kwa kupitia sunna zako, kwa kupitia maneno yako ewe Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bayanahu maana yake tutaibainisha Qur'ani kwa kupitia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo iha maana yake imemrudilia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aka vile vile akaonesha huku kubainika kwa Qur'ani, akaonesha kwamba ni wahi kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliposema wama yantiqu anil hawa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam azungumzi tu kwa kuzungumza kwa matamanivu yake, hapana. In huwa illa wahyun yuha, ni wahi. Qur'ani ni wahi, na yale ambayo yanatoka katika kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni wahi. Kwa hiyo Qur'ani ni wahi na suna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyo yote ni wahi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bihadha albayan kanat alaqatu alquran alkarim bisunna almutahhara alaqatu mutalazima. Tutambue ya kwamba ndugu zangu Waislamu, kwa kubainisha, maanake mtume kutubainishia Qur'ani, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutubainishia Qur'ani ndio suna zake. Tutambue ya kwamba Qur'ani na suna za mtume ambazo zilizokuwa safi ni vitu ambavyo ndugu zangu Waislamu vinaambatana, haviachani, haviachani ndugu zangu Waislamu. La yanfasil ahaduhuma anil akhar, haviachani, manake vinakuwa pamoja. Wa bilqurani wa sunna ma qama bina alislam, tutambue ya kwamba ndugu zangu Waislamu, kwa Qurani na sunna Uislamu umesimama ni katika hivi vitu viwili. Ukikosa hivi vitu viwili, wewe unakuwa Uislamu wako na mashaka. Ukikubali tu Qur'ani ukaiacha sunna, Uislamu wako unakuwa haukusimama sawa sawa. Au Qur'an sunna tu ukaacha Qur'ani, ni vitu manake ni vitu ambavyo vinaambatana ndugu zangu Waislamu. Thumma innahu nabatat fi asrina alhadith nabitatun tushakiku fi sunna. Katika hizi zama zetu ndugu zangu Waislamu, tumesikia uzito wa sunna ndugu zangu Waislamu, kama ni vitu viwili vinaambatana, sunna inaambatana na Qur'an, haviachani ndugu zangu Waislamu. Tutaziona dalili huko mbele ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo katika hizi zama pakaja watu makundi ambayo kama Mtume alisema yatakuja makundi aina mbalimbali, umma wangu utajigawanyika makundi mengi sana ndugu zangu Waislamu. Lakini Mtume akaashiria kwamba kundi ambalo litakuwa ni kundi lizuri ambalo litatubeba katika pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kundi limoja peke yake. Kwa hiyo katika hizi zama zetu pametoka kakundi ambako ni katika kakundi ambako kama vile palitoka makundi mengi ya Mayahudi na makundi mengi mengine ya Mashia na Makhawariji na mengineyo. Kwa hiyo hivi sasa pakatoka kakundi kengine ndugu zanguni Waislamu, ambako ni kakundi ambako kanasema aje, shaghabu bi an qalu la hujjata fi sunna. Haka kakundi kanasema amna hoja katika sunna, inama alhujja fi alqur'ani wahdahu duna siwa. Haka kakundi kanasema kwamba sisi tunatosheleza na Qur'ani peke yake, mambo ya sunna usituambie ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo qad dhahara fi ayamina hadhihi ta'ifatun sumiyat nafsuha jama'atul Qur'an, pamekuja kakundi ambako kanajiita kwamba ni kakundi ka Qur'an, alquraniyuna wanajiita hawa, lakini hawa wanajiita kwamba ni jama'atul Qur'an, lakini wahum a'da a'dai, hawa ni maadui wa Qur'an. Wa ashaddu nnasi mukhalafatu lima jaa fihi, na ndiye watu ambao wameenda, japokuwa watajiita kwamba wao ni watu wa Qur'ani, lakini ni watu ambao wako mbali sana na Qur'ani. Hawa ni maadui wa Qur'ani, hawa sio watu wa Qur'ani, hawa ni maadui wa Qur'ani, na ni watu ambao ni wajinga sana, ambao hawaijui Qur'ani, kwa sababu wakizingatia Qur'ani, wakaisoma Qur'ani, wakaielewa Qur'ani, Qur'ani yenyewe itawahimiza wao kufata suna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Fatajiduhum yufassirunahu biaraihim wa ahwaihim, hawa utawakuta wanaitafsiri Qur'ani kwa matamanivu yao. Yani mtu anatafsiri Qur'ani kwa matamanivu yao. We kama utatafsiri Qur'ani katika hadithi ya Mtume, utatafsiri Qur'ani kwa gisi unavyotaka wewe, kwa gisi akili yako inakwambia, kwa gisi matamanivu yako yanakwambia. Hum la yaarifuna min lughati al-arab shay'an, hawa watu maskini ya Mungu hawajui lugha ya Kiarabu, hawakusoma lugha ya Kiarabu. Hata Waarabu wenyewe ndugu zangu Waislamu ambao waliotutangulia walikimbilia katika suna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, wakaitafsiri Qur'ani kwa maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Alquraniyun jamaatu munkiri sunna. Tutambue ya kwamba hawa ambao wanajiita Qur'ani ni kakundi ambako kanapinga sunna, ndugu zanguni Waislamu. Kama kisi tumeona, japokuwa wanajiita ni watu wa Qur'ani, sio watu wa Qur'ani. Umeona? Kwa hiyo Alquraniyun musamma li taifatu bid'iyya munharifa, hili ni kundi ambalo ni la kibida, ambalo limeenda linazuka, ambalo linapinga suna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, na ni kundi ambalo linasema kwamba sisi tunaamini tu Qur'ani, umeona, hatutaki maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, na ilhali tumeona ya kwamba wahi katika Uislamu ni mbili, Ni kitabu cha Allah na suna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Tutizame katika Qiwamu Sunna fil Hujja fi bayani al-Mahajja. Wa an Abi Hurairata qala, hadithi imepokelewa na Abi Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, qala walladhi nafsi biyadi. Huyu ni Abu Huraira anasema, tupazingatie hapa ndugu zanguni Waislamu, tupazingatie kwa makini. Abu Huraira anasema walladhi nafsi biyadi, ninaapa kwa yule ambaye anayemiliki mikono nafsi yangu iko katika mikono yake, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema la yatiyanna ala nnasi zaman, patakuja watu katika zama za huko mbele, yuhadithuna bi ahadithi rasulillah sallallahu alayhi wasallama, yuhadathuna bi ahadithi rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Hawa watu watakuwa wanaambiwa maneno ya Mtume, qala Rasulullah, Mtume amesema, hadithi za Mtume wanaambiwa, Mtume amezungumza. Fayaqumu ahaduhum fayanfaddu thawbahu yaqul, anakuja umoja wao anashika nguo zake, anakogota nguo zake kama vile kushangaa, anasema la illa alquran, anasema hapana, mimi msiniambie maneno ya Mtume, mimi msiniambie hizo suna za Mtume, umeona, mimi nataka tu ni Qur'ani. Wama ya'mal min alqur'ani biharf. Abu Huraira akasema ya kwamba hawa yani hata Qur'ani yenyewe maskini ya Mungu hawaitendei haki, hawaifanyia haki Qur'ani, manake hawatendi vitendo ambavyo vinaenda na Qur'an. Ingine inapokelewa na Abi Qulaba qala idha haddatha ar-rajulu bisunna, anasema huyu, anasema idha haddatha ar-rajulu bisunna, utakapomwambia mtu kuhusu sunna, ewa na mtume anazungumza hivi, qala so mtume anazungumza hivi, faqal, huyu mtu akasema da'na min hadha, acha kutuambia mambo ya hivyo, wahati kitab Allah, leta kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, fa'lam annahu dal, akasema tambua ya kwamba huyu ni mpotevu, huyu anataka kuwapoteza watu, anataka kuwapotosha katika njia ambayo ni njia nzuri, katika tariqi almustaqim, njia ambayo iliyonyooka ni njia ya kitabu na suna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Waruya al-Khatib al-Baghdadi fi al-Kifayati fi ilmi ar-riwaya lil-Khatib al-Baghdadi, safha ya 16 vile vile, an Ayubu As-Sakhtiyani annahu qala idha haddatha ar-rajulu bis-sunnah. Sikiliza na hii ingine nakwambia, utakapomwambia mtu kuhusu sunna, faqala da'na min hadha, achana na haya mambo ya sunna, tuambie kuhusu Qur'ani, wahadithna min al-Qur'an, fa'lam annahu dallun mudil, tambua kwamba huyu ni mpotevu, tena mpotevu mkubwa sana, ni mpotevu na atapoteza watu wengine katika hilo jambo, atawapoteza watu katika hilo jambo. Qala al-Auza'i, yaqulu Allahu ta'ala, Al-Auza'i akasema maneno, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama atakumur rasulu fakhudhuhu, surati al-Hashr. Akasema alichokuleteeni mtume chukueni. Mtume amekuletea mambo mengi, amekuleteeni Qur'an, amekuleteeni sunna, chukueni. Man yuti'i rasula faqad ataa Allah. Hizi zote ni aya ambazo zinatuhimiza kufata sunna. Man yuti'i rasul, atakayemtii mtume faqad ataa Allah, huyo amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hawa watu ndugu zangu Waislamu, almutaakhirun, watu ambao wamekuja mwisho kabisa, almunkiruna lisunna, wanaipinga sunna, faqad atau munkaran adhima, hao wamefanya kitu kibaya sana ndugu zangu Waislamu, wamefanya kosa likubwa sana la kumpinga. Wa balaan kabiran wa ma'siyatan adhima, wa ma'siyatan adhima, hawa wamefanya balaa kubwa sana na wameyafanya madhambi makubwa sana. Kuzungumza aje, inna sunna la yuhtaju biha, kusema kwamba sunna sio hoja, hatufai kuitumia. Wamefanya balaa kubwa ndugu zangu, hichi kitu sio chepesi, ni kitu kikubwa sana. Watu wajitahadhari na jambo kama hili ndugu zangu Waislamu. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawa watu wakajiita ya kwamba ni bilquraniyin, manake wao ni watu wa Qur'ani. Hawa watu jahalu ma qalahu ulama sunna, wakawa mbali kabisa na wale ambao walisema ulama, maulama wa sunna, wale ambao walishikamana na sunna, wale ambao walinukulu sunna, talaqauha awalan ani sahaba hifdhan, sunna ambayo ndugu zangu Waislamu masahaba waliichukua hii sunna kwa mtume wakaihifadhi katika vichwa vyao. Umeona, wadarasuha wahafadhuha hifdhan kamila, masahaba wakaichukua hiyo sunna wakaihifadhi kabisa katika vichwa vyao. Allah aliwapa masahaba vichwa vya kuhifadhi, walikuwa wanahifadhi sana ndugu zangu Waislamu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba karne bora ni karne ambayo waliokuwa maswahaba. Kwa nini? Kidini na kuchunga suna ya mtume na kuhifadhi suna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba wakahifadhi suna ya mtume. Hawa maswahaba wakawapa wengine ambao wamekuja baada yao. Umeona, wale ambao wamekuja baada yao ambao ni matabi tabi'in, wakaenda wanapasiana hivyo hivyo ndugu zangu Waislamu. Thumma alafa alulama fi alqarni thani wa fi alqarni thalith. Baada ya hapo ndugu zangu Waislamu ndio karne ya pili na karne ya tatu ndio wakatunga vitabu ndugu zangu Waislamu ambavyo ni vitabu ambavyo vilikuwa imo hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waqad kathura dhalika fi alqarni thalith, karne ya tatu ndio vitabu vikawa vimetimia vya suna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faalafu alkutub, wakaweka vitabu vingi sana. Wajamau alahadith, wakazikusanya hadithi zote zilizohifadhiwa na wale masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, hirsan ala sunna, ili waichunge suna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Wakavikusanya vyote ndugu zangu Waislamu, wakaviweka na wakawachukua wale ambao waliohifadhi kwa Mtume, wakachukua watu ambao walihifadhi hizi hadithi ambao ni rijal, watu ambao walihifadhi hadithi, na wale ambao walikuwa ni watu waovu ambao hawakuhifadhi hadithi, walimzingishia Mtume kuzungumza maneno ya uongo. Umeona, walikuwa ni watu waovu, wale hawakuchukua hizi ambazo ni hadithi za uongo, wakazikusanya ndugu zanguni Waislamu. Faayada Allahu subhanahu wa ta'ala bihim sunna, Allah ameahidi ya kwamba ataichunga sunna, atachunga vyote ndugu zangu Waislamu, kitabu chake na sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayo ameyazungumza katika Qur'an. Kwa hiyo haya yote ndugu zangu Waislamu ni kutaka kutoa upotevu ambao watu wako nao wa kusema ya kwamba nani Qur'ani peke yake ndiyo inabakia. Masahaba wakahifadhi sunna, wakaenda wanapokezana pokezana mpaka hivi ndugu zangu Waislamu, sunna imetufikia, sunna ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Anasema Sheikh Saleh ibn Fauzan anazungumza fi fatawi, katika fatwa yake anasema alquraniyun alladhina yunkiruna sunna yunkiruna alamal bil ahadith. Hawa Quraniyo ambao wanajiita kwamba wanaitwa Quraniyun, hawa wanaipinga sunna, ambao wanapinga kutumia hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na huku wanasema ya kwamba ma na'malu illa bil Quran, sisi hatutotumika isipokuwa Qur'an. Haulai kadhabu, hawa wamesema ongo. Huyu ni shekhe wetu mkubwa Al-Fauzan, Allah mrehemu, anasema hawa wamesema ongo. Fa inahum lam ya'malu bil Quran, anasema hawa wajaitumia Qur'ani ipasavyo. Lianna Allah qala fil Quran, kwa sababu Allah amesema katika Quran, wama atakumur rasulu fakhudhuhu, alichokuleteni mtume kichukueni. Wama nahakum anhu fantahu, na alichokukatazeni mtume kiacheni. Wattaqullah, muogopeni Allah, inna Allaha shadidul iqab. Allah subhanahu wa ta'ala, adhabu ya Allah ni kali, adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala gisi ametuambia katika Qur'an, na Allah akatuambia tena ya kwamba ameiteremsha Qur'ani ili mtume atubainishie. Ndugu zangu Waislamu, fa idha ulghita sunna kaifa yubayanu alquran, ikiwa kama wewe utakataa sunna, vipi utaielewa Qur'an? Vipi utaifahamu Qur'an? Vipi utaelewa Qur'ani bila kufata suna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam? Na Qur'ani ndio sunna, ndio itakufahamisha wewe uielewe Qur'an. Kwa hiyo falladhina yunkiruna sunna, hawa ambao wanaipinga sunna, hawaikubali sunna, hawa watu hawa kama wanafanya haya mambo kwa makusudi, wanajua kwamba sunna ni muhimu. Kwa hiyo hawa watakuwa hawakuipinga sunna, hapana, takdhibu lirasuli sallallahu alayhi wasallam. Hawa wamempinga Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tayari mtu ukikataa sunna umempinga Mtume, umempinga Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tayari ushampinga mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fayakunu hadha kufrun wa ridda, huyu ni ukafiri na ni kuritadi. Ama idha kanu juhalan, kama watayafanya kwa ujinga wa muqallidin, labda labda wanapotezwa, labda ndio hivyo tena, hawajui maskini ya Mungu, ni vizuri wabainishwe. Ndio maana yanafunguliwa madarsa ili waelewe, wafahamu, wajue uzito wa suna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kama ni wajinga wabainishwe, ili waelewe hili jambo kama ni moja katika jambo muhimu sana, ndugu zanguni Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazidi kutuhimiza ya kwamba ndugu zanguni Waislamu, suna ni muhimu sana katika Uislamu. Allah anazidi kutuambia sana katika Qur'ani, anatuambia in kuntum tuhibbuna Allah, kama mnampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, ewe mtume waambie umma wako, in kuntum tuhibbuna Allah, kama umma wako wanampenda Allah, fattabi'uni, wanifate mimi. Manake wamfate mtume, wafate suna za mtume. Mtume alikula aje, alishinda aje, aliishi aje mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alisali aje mtume. Sallu kama raaitumuni usalli. Hautoweza kusali kama gisi alivyosali mtume kama haukutizama swala gisi alivyosali mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama haukuelewa suna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuhibbukumullah, Allah atakupendeni. Kwa hiyo kusema Allah akupende wewe ni kufata suna za mtume. Kama kufata suna za mtume haupendwi na Allah, na kama ukupendwa na Allah, ndugu yangu Muislamu, unaelekea wapi? Wayaghfir lakum dhunubakum, Allah atakufutieni madhambi yenu. Wallahu ghafurur rahim, Allah ni mwenye kuwasamea waja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Fattabi'uni, tuzingatie hili neno ndugu zanguni Waislamu, muhimu sana. Fattabi'un maana yake rejeeni kwa mtume ili mpate mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anazidi kumwambia mtume katika surati Al-Imran, atiu Allah war rasul, mtiini Allah na mtume wake. Wa atiu Allah war rasula la'allakum turhamun, mtiini Allah na mtume wake ili muweze kupata huruma wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu atiu Allah wa atiu ar-rasul wa ulil amri minkum, enyi ambao mlioamini mtiini Allah na mumtii mtume. Aya hizi ni nyingi sana katika Qur'ani. Wa ulil amri minkum, na watieni viongozi wenu. Fa in tanaza'tum fi shay'in, kama mmegombana nyinyi Waislamu, pametokea matatizo baina yenu, rejeeni kwa nani? Kwa Allah. Rejeeni katika kitabu cha Allah, rejeeni katika maneno ya, rejeeni katika sunna, katika maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. In kuntum tu'minuna billah wal yawmil, kama mnamwamini Allah ipasavyo na siku ya mwisho, basi rejeeni katika kitabu cha Allah na suna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa atiu Allah wa rasulahu in kuntum mu'minin, mtiini Allah na mtume wake kama mnataka kuwa waaminifu, mtiini Allah pamoja na mtume wake. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, hii ni kuonesha kwamba wewe huwezi ukawa mwaminifu ipasavyo. Huwezi ukawa mwaminifu ipasavyo ni kwamba wewe lazima ushikamane na suna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Vile vile ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonesha ya kwamba vile vile Ta'atu rasul min ta'ati llah, ukishamtii tu mtume tayari umemtii Allah subhanahu wa ta'ala, alivyosema katika Qur'ani ya kwamba man yuti'i rasul faqad ataa Allah, yule atakayemtii mtume tayari amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akawaamrisha, amara almuslimina almu'minina an yakhudhu bima atahum rasulullah. Allah amewaamrisha waaminifu, Waislamu waaminifu wachukue vyenye mtume amewapa, wavichukue, na vyenye mtume amewakataza waviache, kama gisi Allah alivyozungumza katika Qur'an, katika aya ambazo tumezisoma huko juu, wama atakumur rasulu fakhudhu, jameni, chenye Allah chenye mtume amekuleteeni kichukueni, na chenye mtume amekukatazeni kiacheni. Ndugu zangu Waislamu, wajaala min lawazimi liman al-akhdhu bitawjihati an-nabawiyya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kwamba imani haiwezi ikawa vizuri bila kuchukua kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, aliposema katika surati Nisa ya kwamba fala wa rabbika la yu'minun, haujakuwa na imani wewe, hamjakuwa na imani. Kisha Allah akaweka kiapo ya kwamba fala wa rabbika la yu'minun. Allah akaweka kiapo na akaonyesha kwamba hawajakuwa na iman hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakuweke wewe mtume katikati katika matatizo yako, katika jambo lolote wakigombana, mtume ndiye awe hakim, mtume ndiye aje kukata kesi, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tushikamane na suna za mtume na tutambue ya kwamba saadatu darain, tutambue ya kwamba saada, furaha kubwa ya watu kupata furaha hapa duniani na kesho akhera, bimutabaati rasulihi sallallahu alayhi wasallama, ni kushikamana na mtume Muhammad, kufata suna zake mtume. Na watu kupata matatizo katika hii dunia ni kwenda mbali kabisa na mafunzo ya mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Na hivyo ndivyo mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama alipozungumza katika maneno yake ya mwisho kabisa katika maisha yake, alisema aje? Qad taraktum ala albayda, nimekuachieni hii Uislamu, manake Qur'ani na Sunna, nimekuachieni taraktum ala albayda, nimekuachieni Uislamu ni kama vile weupe, ni kama vile weupe, lailuha kanaharia, kama vile unavyoona usiku na mchana. Ndugu zanguni Waislamu, la yazighu anha baada, hakuna mtu ambaye ataenda kinyume na hivyo isipokuwa illa hali, huyo mtu atakuwa mbali kabisa. Huyo mtu ndugu zangu Waislamu atakuwa amepotea kabisa, atakuwa amepotea. Mtu ambaye ataenda kinyume na kitabu na sunna atakuwa amepotea. Kisha Mtume katika hii hadithi akatuzingatia akasema, waman yaish minkum fasayara ikhtilafan kathira, wale ambao watakaoishi, ndio hizi zama zetu, mtaona tofauti nyingi sana. Leo pametokea mtu anakataa hadithi za Mtume. Kuna siku ingine mtamuona mtu anatoka anaikataa Qur'an. Kuna siku ingine mtaona watu wanatoka wanajiita manabii. Kwa hiyo fasayara ikhtilafan kathira, mtaona tofauti nyingi. Ndugu zanguni Waislam, shikamaneni na kitabu na sunna. Kisha Mtume akasema fa alaikum bima araftum min sunnati, shikamaneni na yale ambayo nimekuleteeni, yale ambayo nimekuleteeni min sunnati, katika sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, wa sunnati alkhulafa, na suna za wale ambao ni makhalifa, maswahaba waine ambao tunawajua, ambao waliokuwa katika uongofu almahdiyin, walikuwa katika uongofu ndugu zangu Waislamu, mpaka wamepata pepo angaliki duniani na maswahaba wengine. Wa alaikum bitaa, Mtume akasema lazima tutii kwa yule ambaye atakayetuamrisha katika jambo la kheri la kumridhisha Allah tuweze kumtii, na yule ambaye atakayeenda kinyume tusimtii, kwa sababu anatubeba katika sehemu mbaya, anatubeba katika moto. Allah atuepushe na moto wake. Wa in abdan habashiyan, hata akiwa ni mtu mdhaifu, lakini amesema kinyume, amesema maneno ya Allah na suna za Mtume Mfateni katika kitabu chake na suna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, na muwe mbali kabisa na yule ambaye ataenda mukhalafa rasulihi, atakuwa kinyume na yale ambayo Mtume ametuhimiza ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tushikamane na suna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ni jambo la muhimu sana kushikamana na sunna. Tumsikie Sheikh Ibn Baz anazungumza katika darsa ambazo alizozitoa, anasema amma sunna fala nizaa wala khilaf. Anasema kwamba Ibn Baz, Abdulaziz Ibn Baz anasema ya kwamba sunna haina nizaa, maanake hamna tofauti katika sunna. Sunna ni katika kitu muhimu sana, aslu mustaqil, ni moja katika njia ambazo zimetulia. Wa annaha al-aslu thani, na ni moja katika njia ya pili katika usulul Islam, katika mambo ya Uislamu. Wa anna alwajib ala jamii almuslimin, tupazingatia hapa, ni wajibu, ni lazima kwa Waislamu wote, jamii al-umma, umma mzima, al-akhdhu biha, kushikamana na suna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, wal-i'timadu alayhi, na kushikamana na kuzingatia ya kwamba ewa na mimi maisha yangu ni kushikamana na kitabu na sunna. Maanake ukae unategemea ni hivyo vitu viwili, wal-ihtijaju biha, na mtu kuwa na hoja ya sunna idha sah as-sanad an rasulillah sallallahu alayhi wasallam, ikiwa hadithi ina sanadi ambayo ni sahihi, ni hadithi sahihi, shikamana nayo ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, waqad dalla ala hadha almaana ayatin kathira, tumeona ndugu zangu Waislamu kama Qur'ani aya nyingi sana zimetuhimiza kushikamana na kitabu cha Allah na suna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, na watu wa elimu hivyo hivyo, ijma ahli alilm, watu wa elimu wote wanakubaliana hilo jambo, mtu kushikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na suna za mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtu yoyote ambaye aliyekuwa na elimu alipingana na hichi kitu hata siku hata moja. Mtu yoyote ambaye utamuona anapingana na hichi kitu, anapinga suna za mtume, manake huyu mtu ndugu zanguni wa Islam, labda elimu yake ni chache, kwa sababu hichi ni kitu ambacho wanachuoni wote walikubaliana, ijma ahli alilm, watu wa elimu wote walikubaliana ya kwamba lazima washikamane na kitabu na suna za mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ala wujubi al-akhdhu biha, ni lazima kushikamana na kitabu na sunna, wal inkar, na mtu kuwa mbali kabisa, kuepukana, kuwa mbali kabisa na kuchukia kabisa, ala man a'rada anha, na yule ambaye atakayekuwa mbali na sunna, yule ambaye atakayepinga sunna, au khalafaha, au yule ambaye atakhalifu suna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, maswahaba ndugu zangu Waislamu walishikamana na suna za mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, wakashikamana na kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, na sisi vile vile inshallah tushikamane na kitabu na sunna katika kuwasikiliza wale ambao ni wanachuoni wakubwa. Kwa hiyo inshallah tutakuwa wenye kumalizia hapa inshallah, lakini mada yetu ni ndefu, itaendelea. Tutamalizia tu tukisema waqad nabatat nabita fi sadri alislam ankarat sunna bisababi tuhmatuha lisahaba. Kwa nini hawa watu wanakataa sunna? Jambo la kwanza ni hawa wamewapinga maswahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kila yote ambaye aliwapinga maswahaba alikataa suna ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo hawa wamekataa sunna kwa sababu maswahaba walitunukulia sunna, wakahifadhi sunna mpaka sunna ikatufikia. Umeona? Kwa hiyo hawa ni wale ambao waliwatukana maswahaba, wakawapinga maswahaba kama vile kal khawarij, makhawarij waliwapinga maswahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama.
Alkhawarij kafaru kathira min as-sahaba, makhawarij walifikia kuwakufurisha masahaba wengi, wakawakufurisha masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Wafasaku kathiran, na wengine wakawaita kama ni mafasik, walifanya makosa. Umeona? Kwa hiyo ukitaka kuipinga suna, waliwatukana masahaba ili waweze kuipinga suna ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hawa wasaru la ya'tamiduna bizamim illa ala kitabillah. Kwa hiyo midamu wamewatukana masahaba, wameona kama masahaba ni watu waovu, wakawatukana. Hii ndio ikawafanya kwamba wao washikamane na kitabu cha Allah bila kushikamana na suna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, lisui dhannihim bi ashabi rasulillah, kuwazania masahaba vibaya. Hili ndio limefanya wakapinga suna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Watabaatuhum rafida, waliofuata baadaye maana yake nini? Ni washia marafida, wao ndio wakafata baadaye na wenyewe vile vile wakawatukana masahaba. Faqalu la hujjata illa fima jaa min tariqi ahli albayt faqat, wao wakasema kwamba sisi hatuchukui hoja isipokuwa kwa nani? Ahli albayt. Maana yake wenyewe wanachukua hoja kwa Ali, kwa familia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wama siwa dhalika la hujjata fi, kinyume na hivyo wachukue hoja. Kwa hiyo hapa ndipo tunasikia vitu penye tuko tunaendelea, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, anasema tunamalizia Sheikh Al-Albani rahimahullah fi manzilati sunna fi al-Islam, alisema aje? Qala Sheikh Al-Albani rahimahullah, anasema manzilati sunna fi al-Islam wa bayan alla yastaghni anha bil-Quran. Albani ndugu zangu Waislamu alizungumza ya kwamba sunna ina cheo katika Uislamu, na akabainisha ya kwamba Qur'ani yenyewe haiwezi ikatosheleza bila kushikamana na suna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe katika wale ambao ni wenye kusikiliza maneno ya Allah na suna za mtume wakayafatisha ipasavyo. Allah atujalie tuwe katika watu wema wacha Mungu wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tutakuwa wenye kuishia hapa, lakini mada yetu inshallah itaendelea katika siku za mbele kwa sababu ingaliki ndefu inshallah. Kwa hiyo katika siku ya leo tuchukue kwanza hizi sehemu ambazo tumechukua, baadaye inshallah tutaendelea kuonesha ahmia sunna fi tashri'i al-islami, umuhimu wa sunna katika Uislamu na wadhifati sunna fil Qur'an, na tuone sunna inafanya nini katika hii Qur'an, kwa nini ije na ina kazi gani katika kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amsha, tunashukuru sana kwa darsa muhimu sana ambalo limetufaa katika siku hii ya leo na katika mambo yaliyokuwa ni muhimu sana kwenye jamii zetu. Na hili tunakumbusha kwanza ndugu zetu wanaofuatilia darsa kwamba hii ni part 1 na bado ingaliki part 2, namba 2 mwendelezo na namba 3 pia. Kwa hiyo ni nyakati za kuweza kufahamu na kujua baadhi ya zile hoja ambazo huwa zinajitokeza kwenye jamii zetu, na baadhi ya watu tunasikia maudhio mengi kwa watu ambao wanaodai kwamba sisi ni watu wa Qur'ani. Yaliyozungumzwa hapa nadhani kielimu yanatosha. Kwa hiyo nitaacha ukumbi kwa ule mwenye swali apandishe mkono juu na aweze kuuliza. Karibu iPhone. Naam.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunashukuru ustadhi wetu kwa kutupa darsa nzuri sana lenye mafunzo, lenye akida.
Naam.
Allah kulipe kheri na kuzishia ilmu.
Amin.
Nilikuwa nataka niulizie kuhusu Qur'ani.
Kuna hadithi kama ni hadithi kama nini, Mtume anasema hakika umati wangu utaihama Qur'ani. Je, ili mtu aitwe ameihama Qur'ani ni muda wa kiasi gani anakuwa hakuisoma? Ni mwezi, mwaka, siku kadhaa, ili tuweze kujua, tujiangalie kama tuko katika wale ambao tushaihama Qur'ani au la. Hilo ni swali la kwanza.
Naam. Naam. Alhamdulillah rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah. Nazidi kumshukuru Allah mara tena, rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Naam. Hiyo ni sio hata hadithi, ni maneno ya Allah. Waqala rasulu inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Aya katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema mtume atasema umma wangu wameitupa Qur'ani. Umeona? Kwa hiyo kushikamana na Qur'ani ni kujitahidi insha Allah Muislamu kuisoma Qur'ani. Unaweza ukajitahidi hata kwa siku unasoma ingalao aya moja au unaisikiliza, umeona, au kufata yale ambayo yanapatikana katika Qur'ani. Umeona, kuzungumza kama Qur'ani, kuvaa kama Qur'ani, umeona? Yani Qur'ani imechukua maisha yetu, umeona, kuuziana vitu vya biashara zetu ndani kuna Qur'ani. Allah ametukataza riba, umeona? Allah ametuambia mambo mengi sana katika Qur'ani. Kwa hiyo kushikamana na Qur'ani ni kushikamana kwa kuisoma na kushikamana na vitendo vya Qur'ani. Bibi Aisha anamsifu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anasema kwamba alikuwa mtume tabia zake ni tabia za nini? Tabia za Qur'ani, kujua jinsi ya kuishi na ndugu yako Muislam. Umeona? Kuna vingi Qur'ani inatukataza, hivyo ndio kushikamana na Qur'ani. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallama, Allah anasema katika Qur'ani, mtume atasema umma wangu umeitupa Qur'ani. Kwa nini? Ni pale ambapo umma utakaa bila kufanya nini? Kushikamana na Qur'ani, kushikamana na mafunzo ya dini. Manake watu watakuwa wafanyi ibada, watu hawasali. Umeona? Watu, mtu kimwambia aya hasikii, mtu kimwambia hadithi hasikii, vitu kama hivyo inshallah. Kwa hiyo tunamwomba Allah atujalie tuwe watu wa Qur'ani na tushikamane na tabia za Qur'ani.
Nimeuliza hapo kuhusu kuisoma Qur'ani, kuihama itakuwa ni muda wa kiasi gani?
Na kuihama Qur'ani kama gisi nimezungumza, manake ni vizuri Muislamu, ni vizuri Muislamu kila siku kusoma Qur'ani. Sawa? Ni vizuri Muislamu kila siku kujitahidi kusoma Qur'ani, kwa sababu hata katika azkari kuna zile kul wallahu ahad, kul a'udhu birabbin nas, kul a'udhu birabbil falaq. Umeona? Hata kwa mwanamke ambaye wanakuambia yuko katika siku zake, kwa yule ambaye ni anahifadhi Qur'ani, wanakuambia anaruhusiwa kusoma Qur'ani, lakini haruhusiwi kushika musafu ili Qur'ani isiruki. Umeona? Kwa hiyo siku ya Ijumaa unasoma Suratul Kahf. Kwa hiyo kitu ambacho nimekusudia mimi kwa siku ni makosa mtu kukaa siku moja inapita bila kusoma Qur'ani. Kwa Muislamu mwenye imani kila siku anakuwa pamoja na Qur'ani, hata kama atasoma aya tatu zinatosheleza ili awe na Qur'ani.
Naam, shukran. Swali la pili, kawaida tunasikia sunna ni sunna, yani hukumu yake ni kuifata au kuacha.
Naam.
Sasa shekhe, nauliza ni kwa kila Muislamu, mathalan zile sunna muakkada lazima azitekeleze na hizi sunna za kawaida, au hizi sunna za kawaida sio lazima mtu azitekeleze?
Naam.
Unaweza ukatoa mfano ili tuweze kuelewa zaidi.
Naam. Tutaona inshallah huko mbele tuko na mada ya umuhimu wa sunna, sawa. Kwa hiyo tunasikia kama maswahaba wao walishikamana sana na sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na tunaposema suna muakada, maanake ni suna ambayo ina mkazo, suna ambayo iko na mkazo, maanake hairuhusiwi kuiacha kwa kuipuuzia. Umeona? Mfano naweza nikatoa mfano kama vile witri. Witri ni suna muakada, Mtume hakuiacha maisha yake yote mazima, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na suna muakada zina ujira mkubwa sana. Umeona? Haya, Rakaa mbili kabla ya alfajiri ni moja katika suna muakada. Kwa sababu gani? Ina ujira mkubwa sana. Mtume anasema kwamba rakaa mbili za kabla alfajiri ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Allahu akbar. Umeona? Lao watu wangekuwa na imani wakajua hakuna mtu ambaye hizi rakaa mbili zingempita. Kwa hiyo suna muakada ina umuhimu wake wa kuifanya kila siku. Suna za mtume zote hatuwezi tukaziweza, lakini jitahidi uwe na sunna. Unaweza ukasema na mimi najitahidi basi suna ya kablia alfajiri siwe inanipita. Alhamdulillah, ukadumu nayo, kwa sababu mtume anasema kwamba vitendo bora, afdalul a'mal, vitendo bora adumaha wa inqal, ni vile vyenye kudumu japokuwa vitakuwa vichache, lakini ule mtu akadumu. Kila siku unasali rakaa moja tu ya witri inatosheleza, lakini udumu. Hiyo ni kuonesha nini? Ni kuonesha katika mapenzi ya kumpenda mtume, kumpenda Mtume Muhammad. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, kama mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala mfateni mtume, ni kufata suna zake. Suna muakada, aya suna za ambazo sio za muakada, hii mtume alikuwa anafanya na pako sali alikuwa anaacha. Mfano kama vile suna ya kablia, swala ya magharibi, mtume alisema mwenyewe atataka atasali. Umeona? Kwa hiyo mtume alikuwa anafanya na anaacha, lakini muakada mtume alikuwa anaifanya kila siku, kuonyesha kama ni muhimu sana, sio vizuri mtu kuiacha. Na subhanallah, kitu ambacho nimetaka nikupe faida ya kwamba hizi faradhi tunasali huwa zina upungufu fulani. Kwa hiyo ukisali sunna, ile sunna inakuja kuziba ule upungufu, labda ulisahau au kusoma nani au kusoma atahiyatu, pako sasa panakuja fikra katika swala, unakuta labda umejifikiria. Kwa hiyo sunna ndio zinakuja kuziba yale mapungufu ambayo yamepatikana katika swala. Kwa hiyo sunna ina umuhimu mkubwa sana katika dini, haswa sunnat muakada.
Naam, shukran. Na swali langu la mwisho shekhe, mi niko na tatizo ni moja, niko na maradhi ya kisaikolojia, silalagi vizuri usiku, najikuta nikilala asubuhi, alfajiri we inanipita, dhuhuri we inanipita, asri inanipita. Je, nikiamka nikaswali na mimi nakuwa niko kafiri? Maana nimewahi kusikia fatwa, atakayeacha sala moja tu kwa makusudi huyo amekufuru. Kama nilivyo
Swala inakupita ni swala gani?
Swala alfajiri na dhuhuri na asri.
Naam, dada yangu, swala alfajiri kwanza ina ujira mkubwa sana. Yani wanachoni wanasema kwamba swala alfajiri maana yake ni kama vile mtihani, ni kama vile mtihani ambao tumepewa kama vile wanafunzi. Mfano kama vile nakupa, kwa nini wamesema ni mtihani? Mwanafunzi anaposoma kwenye madrasa alafu ile siku ya mtihani kama akufanya mtihani, vipi huyu mwanafunzi unaona atafaulu?
Hapana.
Aha, kwa hiyo hii swala alfajiri ndiye mtihani mkubwa ambao tumepewa. Maanake swala zote ni nyepesi, lakini swala ya alfajiri ina ujira mkubwa sana, na ndio maana tumewekewa rakaa mbili. Kwa hiyo dada yangu, nitakuomba wewe ujitahidi, ujitahidi kadiri ya gisi Allah atakuwezesha. Lala mapema, weka nani alarme. Alhamdulillah, Mungu ametujalia siku hizi tuna alarme. Weka alarme ili swala ya alfajiri isikupite, kwa sababu ina ujira mkubwa sana. Ogopa kitu ambacho mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikisema ya kwamba yule ambaye hasali swala alfajiri siku ya Kiyama atapigwa jiwe. Jiwe, hebu jiwazie, mtu achukue tu kajiwe kadogo hivi akupige kwenye kichwa, unasikiaje? Sasa mtu atapigwa jiwe na malaika kwa sababu ya kuacha swala ya alfajiri. Alafu swala kukosa swala alfajiri, mtume tena akasema athqalu swala, swala ambazo ni nzito kwa wanafiki ni swala mbili. Mtume akataja swala ya alfajiri na hiyo hiyo swala na swala ya alasiri.
Na asri.
Kwa hiyo uogope kuwa mnafiki na vile vile uogope kupigwa jiwe siku ya Kiyama. Hiyo itakusababishia we kumuogopa Allah na kujirejea, na Allah akurahisishie katika hilo jambo.
Amina, barakallahu fik, shukran.
Afwan. Naam.
Naam, hakuna wengine wanauliza Sheikh Kudra? Naam, Sheikh Kudra.
Karibu.
Naam.
Karibu Meti.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukrani na mada tumeielewa, ila kuna sehemu nataka utueleweshe vizuri.
Naam.
Nipatikana hapa hapa kuhusu watu wenye kujiita watu wa Qur'ani.
Naam.
Mada hii kuna watu ni wapenzi wa Qur'ani, wanajiita wapenzi wa Qur'ani,
Naam. Naam.
na utofauti wa watu na hao wenye uko unazungumzia kuhusu watu wa Qur'ani wenye kuacha suna, yani wenyewe wako tu Qur'ani tu, na hao wenye wanajiita ni wapenzi wa Qur'ani, ndio au ni hao hao ndio kunazungumzia, au ni hao hao wenye wako kwenye mada hii ya kusema bwana, sisi ni Qur'ani tu, tafsiri yenye tunatafsiri neno ni kwa Qur'ani, sio Qur'ani kwa suna.
Naam. Mm.
Maana kuna watu wanajiita ni wapenzi wa Qur'ani. Nilikuwa nataka nijue kundi hili, kundi lenye tunasema wewe bwana, watu wa Qur'ani, ili linaitwa aje mkiarabu moja kwa moja, gisi pako wasalafi, gisi tumesikia hapa uliwaita wa mashia na wenyewe walikuja nani ngambo ya pili.
Naam. Naam.
Ya kwanza ilikuwa na watu wa Qur'an. Ile saa pana mashehe wakubwa wapenzi wa Qur'an na wanajiita wapenzi wa Qur'an na wanafuata suna.
Naam. Naam. Naam.
Sasa hivi pia tumesikia watu wa Qur'an.
Naam.
Sasa hapo ndio sijapata uzuri wa mada gisi ulikuwa unataka kuitafsiri hapo.
Naam. Naam, barakallahu fik. Allah akulipe kila la kheri, mashallah. Nashukuru sana kwa swali lako lizuri. Naam, kundi ambalo linafahamika, maanake kundi ambalo linafahamika, na hili kundi ni kundi ambalo linafahamika, wanajiita wenyewe sio wapenzi wa Qur'ani, wanajiita Alquraniyuna, maanake watu wa nini? Wa Qur'ani, watu wa Qur'ani ndio kisi wanajiita. Umeona? Maanake hili kundi kama kisi tumezungumza, wenyewe wanakubaliana na nini? Wanakubaliana na Qur'ani tu peke yake, mambo ya suna usiwaambie. Umeona? Kwa hiyo hawa kama kisi tumezungumza hapa, japokuwa wanajiita watu wa Qur'ani, sio watu wa Qur'ani, kwa sababu Qur'ani yenyewe ndani ya Qur'ani, ndani ya Qur'ani inawahimiza wamtii Mtume, wafate suna za Mtume. Umeona? Kwa hiyo hawa ambao watajiita wapenzi wa Qur'ani, alhamdulillah, ni jina lizuri. Na hata hawa lao wangejiita Alquraniyuna wakafata suna za Mtume, jina lilikuwa limeenda sambamba, lakini wamejiita Qur'ani lakini hawafati suna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana wanachuoni wakasema hawa sio Qur'aniyuna, wanajiita Qur'aniyuna lakini sio watu wa Qur'ani. Sawa, wanajiita Qur'aniyuna lakini sio watu wa Qur'ani, kwa sababu hata Qur'ani yenyewe hawaitekelezi. Umeona? Kwa hiyo mtu kujiita mpenzi wa Qur'ani, alhamdulillah, ni vizuri ikiwa kama atapenda Qur'ani, asijiite tu mpenzi wa Qur'ani, ajiite mpenzi wa Qur'ani na Sunna, kwa kutoa hiyo shubha ya kupenda tu Qur'ani bila sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Na katika hao watu wao kwa zile tabaka 71 au 71 au 72, wale wenye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema umma wangu watagawanyika katika makundi 71, maana hatuyajui yote, si wengine.
Naam.
Sijui kama na hiyo Alqur'ania imo au.
Naam, naam, naam Sheikh. Manake Mtume alisema ya kwamba umma wangu utajigawanyika makundi 71. Manake kundi limoja peke yake ndio litaingia wapi? Peponi. Sawa. Jibu la kundi la peponi, maana wa ashabi, ni lile kundi ambalo litafata yenye mimi niko na mimi ni mtume niko nayo pamoja na nani? Sahaba.
Au wameshawapinga kwanza masahabu, nasikia wameshatoka katika hili kundi, wameshapinga suna za Mtume, wameshatoka mwa hili kundi maana wa ashabi. Maanake mimi nakuomba wewe uzingatie katika hili kundi ambalo Mtume alisema maana ni lile hiya. Hadithi nyingine Mtume anasema hiya aljamaa, ni kundi ambalo litakuwa na jamaa, maanake litashikamana na jamaa jamaa maanake litashikamana na watu wasomi, watu ambao wako katika sunna, kama kisi tunasikia wale maimamu wane, Imam Shafi, Imam Maliki, umeona, Ahmad ibn Hanbali, Abu Hanifa, umeona, hawa ni wanachuoni ambao wanaaminika mashallah, wametuchungia nani sunna, umeona. Kwa hiyo hili kundi liko katika lile kundi kwa sababu ni moja katika makundi ambayo yamezuka, hayako katika njia ambayo ni njia sahihi. Njia sahihi ni kufata kitabu na suna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Naam, shukran.
Afwan,
Naam, karibu Haji, karibu Haji, karibu Haji. Naam Haji, karibu, karibu, karibu. Fungua microphone. Karibu Haji, karibu, fungua microphone. Haji, karibu, karibu. Tukusikie.
naona simu inamsumbua.
Naona tumesimamia hapa leo, inshallah tufunge kikao, tutaendelea wiki ijayo.
Naam, inshallah tunazitoa shukurani inshallah kwa walioandaa jambo hili, Allah walipe kila la kheri na azidi kuweka baraka katika kikao hichi, na atuongoze sisi wote katika njia iliyonyooka na atujalie tuwe katika watu wema. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.